Ikhwan fillah, mama zangu katika imani ya Kiislamu, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanza sisi kuwa hapa katika makazi ambayo Mwenyezi Mungu ndo anaridhika nayo kwa waja wake. Kwa kuwa Allah Tabaraka wa Taala yeye ndiye ambaye ametuongoza sisi kuja hapa kwa lengo la kumtaja na kumsabihi, basi ni jambo bora sana katika maisha yako, kwa sababu Allah Tabaraka wa Taala anatutaka sisi waja wake muda wowote na wakati wowote tuwe wenye kumuomba, tuwe wenye kutaka maghfira kutoka kwake, tuwe wenye kuhitaji saada kutoka kwake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika kitabu chake cha Qur'an, fadhkurullaha kathira wa yusabbihu bukratan wa asila, enyi waja wangu, basi nitajeni kwa wingi sana na tumsabihi Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Lengo ni nini? Lengo tuweze kupata fadhila kutoka kwake Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi sana waja wake, na katika neema ambazo Allah alizotupa sisi hatuna uwezo wa kuzihesabu hata mara moja. Wewe tu utajihisi ya kwamba labda kila kitu ambacho ulichokikuta katika ulimwengu basi kimetengenezwa na watu tu, lakini lau kama ungejua preparation na kila kitu amefanya Allah Tabaraka wa Taala, usingefanya mzaha. Wallahi wa billah, ile riha yenyewe maana yake hewa ambayo kwamba unayoipata ama unayoivuta, subhanallah, hewa ambayo inayopelekea wewe uweze kutabasamu, uweze kufurahi na kujihisi ya kwamba wewe kweli ni kiumbe. Hiyo hiyo hewa Allah ndo anayokupa, lakini bado utaona ni jambo dogo sana. Na siku zote tunasema hauwezi kutambua thamani ya kitu mpaka kitu hiko kiweze kuondoka. Wasemi wenye kusema wanasema hivi, lakini pia ukikagua na ukiangalia vizuri unapata maana ya kauli ambayo kwamba iliyosemwa hivi. Huwezi kutambua thamani ya kitu mpaka kiweze kuondoka. Kwa nini iwe hivyo? Leo hii una miguu miwili na una mikono miwili, lakini wallahi billah, kiungo kimoja katika hiko kama kitakuwa chenye kuondoka katika mwili wako, yani ile adha na tabu na shida, basi utaiona. So ulize ndugu zetu, si kwamba labda tumefurahi kuwaona wako katika hali kama hizo. Leo unamkuta mtu alikuwa na miguu miwili na mikono miwili, lakini amepata mtihani, amepata ajali, mguu wake umekatwa ama mkono wake umekatwa. Sasa hebu muulize ni kiasi gani maana yake amepungukiwa katika mwili wake. Inawezekana wewe unaweza kuona ni jambo la kawaida. Tunapozungumza neema za Allah, ni katika neema ambazo ametupa sisi waja wake, na tunatakiwa neema hizo tuweze kuzitumia katika hali ambayo iliyokuwa inastahiki kwa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini leo hatutambui thamani ya kwetu na hatutambui thamani ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia katika ulimwengu. Inna lillahi. Tuko hapa leo katika dua tunamsabihi na kumtaja Allah Tabaraka wa Taala, lakini kuna mwingine anaona ni jambo la kawaida sana, anaona ni kituko watu kutoka katika majumba yao kuja hapa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaona ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati, wanaona ni vitu ambavyo havina maana, havina mpango wa aina yoyote, lakini wanasahau ya kwamba wakikwama, wakipata matatizo, ndiko huko wanapokimbilia. Leo imekuwa kwamba mtu akiwa na shida ndo anakaa sasa na kumkumbuka Allah Tabaraka wa Taala. Kwa kuwa tayari una shida, una matatizo, ndio unapata kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mara nyingi watu wanamjua Mwenyezi Mungu katika shida zao na matatizo yao. Katika hali kama hiyo, lazima utambue ya kwamba namna ambavyo wewe utakavyomwomba Allah, hali ya kuwa umekuwa ni mwenye kukaa mbali na Allah Tabaraka wa Taala, basi usitaraji kwamba utapata majibu ya haraka. Siku zote unapotengeneza urafiki na jirani yako, unapotengeneza urafiki mzuri na jamaa zako, tambua ya kwamba ukipatwa na jambo la aina yoyote watakukimbilia, kwa sababu wewe umekuwa ni mwepesi kuweza kuyafanya ya kwao, umekuwa ni mwepesi kuweza kuwakimbilia katika majambo yao. Allah Tabaraka wa Taala anataka sisi tuyafanyie kwake kwanza ambayo ametuagiza. Tukishafanya yale ambayo Allah aliyotuagiza, Allah naye atafanya ya kwetu. Ndio maana ya kufanza hizi dua. Lakini leo imekuwa kinyume chake, mtu mpaka apate na shida, apate matatizo, ndo anaanza kumjua Mungu kwamba aina Allah, Mungu uko wapi? Nina shida, nina dhiki, nimedhikika mimi. Subhanallah.